Habari. Serikali imepiga marufuku vizuizi vyote vya barabarani vinavyotumiwa na watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii, kitengo cha maliasili, kukagua mazao ya misitu katika maeneo mbalimbali nchini ikiwemo bidhaa za mbao na mkaa. Tupate taarifa zaidi.
Agizo hilo limetolewa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alipokuwa akizungumza na watumishi wa Wizara ya Maliasili na Utalii kutoka mikoa yote ya Tanzania bara, ambapo amesema hatua hiyo imechukuliwa ili kuondoa dhana ya rushwa iliyojengeka kutokana na namna watumishi hao wanavyotekeleza zoezi hilo. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na Waziri wa Maliasili na Utalii Jumanne Maghembe, Waziri Mkuu amesema mtindo wa kuwaita wafanyabiashara na kuongea nao kwenye makasha na baadaye kuwapatia risiti pasipo kuonekana mizigo wanayoikagua kunatoa mwanya za kuwepo hisia za rushwa. Hivyo kuanzia sasa ni marufuku kuweka vizuizi vya barabarani isipokuwa katika maeneo matatu yaliyoainishwa.
Na kwa nini muite driver kwenye gari au tajiri wa mali mje mkuzungumza ndani ya banda? Kwa nini usizungumze? Kama unapima pima hapa kwa hadharani tukuone. Kuanzia sasa marufuku. Gari inakuja unaipiga mkono na mzigo wake, unamuuliza mbeba nini hadharani. Ukubali unataka kupima, panda pima tukuone unapanda juu unashusha na nini na tape measure. Hakuna mjadala kwenye vyumba vyenu kule kuanzia sasa. Kwa hiyo hatutarajii kukuta vibanda tena kwenye gates. Kama ni geti la kuzuia gari linalokuja. Kama kweli umeenda kazini, bado utasimama kazini unasubiri gari lako. Gari linakuja unaisimamisha. Traffic atakusimamisha basi, atasimamisha basi, wewe utasimamisha lori. Tabadilishana hivyo hivyo.
Haiwezekani haya yaliyosemwa hapa yakasemwa kwamba mtu anakamatwa njia nzima, anakamatwa Morogoro, anakamatwa Vigwaza, anakamatwa Chalinze, anakamatwa Vigwaza, anakamatwa Kongowe, anakamatwa Kibaha, anakamatwa Mbezi Luis. Na ninyi wote mna simu za mikononi, mnawasiliana, inachoelekea kila mtu anamgoja aje akusanye chake. Serikali inangoja, misitu inaisha, hamna kinachokusanywa.
Kutoka Dar.